Na watu wote wanaopenda haki na maendeleo kwenye nchi hii. Na mkumbuke tu jana tulikuwa tunahangaika na Mheshimiwa Rais, watu wa ATCL ni watu wakubwa aliowaamini, wanataka kwenda kupaka ndege kwa milioni 200 kupaka rangi ya twiga. Nao wameteuliwa na rais, nao wanaaminika, lakini wamefanya ovyo. Kwenye nchi hii hakuna mtu mkubwa kuliko wanyonge. Familia kubwa, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza hili niwakumbushe, familia kubwa na inayoheshimika Tanzania kuliko zote ni familia ya wanyonge. Na Mheshimiwa Rais imekuwa ni kauli yake hiyo. Leo tunazungumza kwa ujasiri kuacha utaratibu ufuate, na tuna uwezo wa kuacha utaratibu ufuate. Lakini tutaingia kwenye kumbukumbu ya watu waliozembea wakaacha mali za umma zikatafunwa, uzembe ukatamalaki na miradi ikaendelea kuwa historia ya kujaza matumbo ya watu kwenye wilaya ya Kwimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nategemea wote hapa kwa masikitiko makubwa tukatae. Lakini kama tunakubali, Mungu atakuja tukataze tukiwa kwenye makaburi yetu. Mambo haya yanayoendelea ni ya wakati mwingine tunasema ni ujasiri wa kishetani, kwamba mtu anachukua miradi anakula. Leo ni 2019 tunazungumza, Kasalali hakuwa diwani, leo amekuwa diwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi anasema kikao changu cha pili sio cha pili, nimezoea kidogo, lakini bado tunazungumza mambo ya nyuma, bado tunasema utaratibu ufuatwe, bado tunasema kuna mkuu sana, mkuu wa mkoa alileta kamati yake hapa, alikuwa na wajibu wa kuja kutupa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu alikuja kutengeneza kamati humu na kutuahidi kwamba wale watu sio wala rushwa, kwa sababu mkuu wa mkoa ni mtu mmoja, lakini watu wa Kwimba wanaoteseka kwa miradi hii kutokufanyika ni wengi. Kwa hatuwezi kuwa na jamii ambayo inabebana bebana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kama mnasimamia kanuni na taratibu zenu, Mungu awabariki sana, lakini hapa tunakuwa tunawakosea wanyonge wa Kwimba. Katika utekelezaji wa majukumu yake, Halmashauri ya Wilaya ya Kwimba imekuwa ikipokea pesa kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo serikali kuu na mapato yake ya ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa hizi zinapaswa kutumika kupeleka huduma mbalimbali zenye tija kwa jamii ya watu wa Kwimba, na baraza hili tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, limepewa wajibu huo mkubwa wa kusimamia pesa hizi za halmashauri kwa ujumla. Pesa zake zinakuja kutokutekelezwa mpaka mwisho ama kutokutekelezwa kabisa, na pesa yake kutumika tofauti na maelekezo ama kutokujulikana kabisa imetumika wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako sasa naomba nitaje baadhi ya miradi ambayo ninapenda baraza hili lijadili na kuitolea mwelekeo kama ilivyo majukumu ya baraza hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi hiyo kwa kuitaja ni kama ifuatavyo. Mradi wa ujenzi wa nyumba tatu za walimu katika shule ya msingi Itegamatu, Ilula na Buchanwa ambayo ilikuwa ni mwaka 2014 na 15. Namba 2 ni mradi wa ujenzi wa kantini ya halmashauri ya mwaka 2016. Namba 3 mradi wa ujenzi wa kliniki ya mifugo wa mwaka 2016. Namba 4 mradi wa ujenzi wa vyumba vya maabara wa mwaka 2014 na namba 5 ni mradi wa kliniki ya macho wa mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako sasa naomba nijielekeze kwenye udadavuzi wa hoja yangu. Moja, mradi wa ujenzi wa nyumba tatu za walimu katika shule za msingi Itegamatu, Ilula na Buchanwa wa mwaka ambao ilikuwa ni mwaka 2014-15. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo mwaka 2014 zilipokelewa jumla ya shilingi milioni 150 pesa halali za Kitanzania kwa ajili ya ujenzi wa nyumba tatu za walimu katika shule za msingi Buchanwa, Itegamatu na Ilula. Kila jengo lilikadiriwa kukamilika kwa shilingi milioni 50. Baada ya pesa hizi kupatikana, taratibu za zabuni zilifanyika na wakandarasi kupatikana, lakini kazi za ujenzi hazikufanyika mpaka sasa na fedha hazijulikani ziko wapi, na baraza hili halikuwahi kukaa kubadilisha matumizi ya fedha hizo. Mheshimiwa. Mradi wa pili ni mradi wa ujenzi wa kantini ya halmashauri wa mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ilipokea kiasi cha milioni 274 laki sita na mia 639,200 mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2014 kupitia akaunti ya Kiposti, na kati ya fedha hizo shilingi milioni 137 zilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa kantini. Halmashauri iliingia mkataba wenye thamani ya shilingi milioni 162,245,044 na mkandarasi Grinda Builders and Supplies Company Limited, kinyume na makubaliano yaliyoliziwa na vikao halali vya halmashauri ya shilingi milioni 137,495,800, hivyo kuleta tofauti ya shilingi milioni 24,749,244 ambao halmashauri iliingia bila kuidhinishwa na bodi ya zabuni ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba ulimtaka mkandarasi kumaliza kazi tarehe 12 mwezi wa 11 2016, lakini mpaka leo hajamaliza na kazi imesimama. Mkandarasi aliomba muda wa kuongezewa muda kufikia tarehe 30 mwezi wa 4 2017 kwa barua yenye kumbukumbu namba hizo ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2017, lakini halmashauri haijawahi kujibu barua hii na kazi imesimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa hii shilingi milioni 137 na hizo zingine ilitumwa kwa ajili ya ujenzi wa kantini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa shilingi milioni 137,495,800 iliyotumwa kwa ajili ya ujenzi wa kantini haikutumika kwa kazi husika, na badala yake pesa iliyotumika kumlipa mkandarasi hapa juu ilikuwa ni pesa ya ukamilishaji ya mwaka 2016-17 ambapo mkandarasi alilipwa shilingi milioni 47,612,556 na senti 41 siku ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2016. Kiasi hiki cha milioni 137 na ushee za mradi husika zilitumika kwa matumizi yasiyohusu mradi husika, na hii ni dalili kubwa ya kutokuwajibika kwa wahusika. Mradi wa tatu ni mradi wa ujenzi wa kliniki ya mifugo wa mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2014 halmashauri ilipokea pesa kiasi cha milioni 250 kupitia LGD CDG katika akaunti ya amana ya halmashauri. Kati ya fedha hiyo shilingi milioni 100 zilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa kliniki ya mifugo Ngudu mjini. Mpaka sasa kazi haijakamilika na kiasi cha shilingi milioni 64 hazijulikani zilitumika vipi, na mkandarasi amesimama kazi na kutuachia gofu. Namba 4, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa vyumba vya maabara wa mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, ali 26. Fedha ambazo hazikutumika na hazionekani ni shilingi milioni 117. Jumla kuu ya pesa zilizotumika na hazionekani ukijumlisha na ile ya tahadhari zinakuwa milioni 128,174,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna mradi wa kliniki ya macho wa mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, uko katika kituo cha afya cha Ngudu ambacho sasa kinatumika kama hospitali ya wilaya. Halmashauri ilipata pesa kwa ajili ya kazi hii na mpaka sasa pale hospitali ya wilaya lipo lile gofu, mabati yameanza kupata kutu, hakuna kinachoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa jumla ya shilingi milioni 460,318,650 na senti 80, kwa mujibu wa maelezo machache niliyotoa hapo, matumizi yake hazijulikani matumizi yake katika halmashauri yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na miradi niliyoieleza hapo juu, pia kumekuwepo na mienendo isiyoridhisha katika ujenzi wa vituo vya afya vya Malya na Mwamashimba, na baraza hili limekuwa likipokea taarifa hizo na katika ziara mbalimbali tumeshuhudia hayo. Pia kumekuwa na tatizo la matumizi yasiyofuata taratibu ya fedha za makusanyo ya ndani, ambapo Zaidi ya milioni 189 hazikupelekwa benki kama miongozo inavyotaka. Matumizi haya yameongeza wigo wa matumizi mabaya ya pesa mpaka kufikia watendaji kukopeshana pesa za serikali. Hii ni kinyume cha randama ya fedha ya serikali za mitaa ya mwaka 2009, agizo namba 55, ambayo inaeleza fedha zote za makusanyo kupelekwa benki kila siku au siku inayofuata kama makusanyo yalienda mpaka jioni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia ubadhilifu huu wa fedha za umma uliofanywa chini ya uongozi wa mkurugenzi huyu mtendaji ambaye yupo tangu mwaka 2013, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella mnamo mwezi Machi mwaka 2017 aliunda tume kuchunguza baadhi ya ubadhilifu niliyoutaja, na tume hiyo ilifika kwenye baraza hii, na kwa maneno makali wakasema tume hiyo haina watu wote waliomo mule, kwa maneno ya mkuu wa mkoa kwamba hawafanani na kula rushwa na wataleta ripoti mapema. Wajumbe wote wa tume hii walitoka ofisi ya RC Mwanza. Hata hivyo, tokea tume hiyo imekamilisha ripoti yake ya uchunguzi na kumkabidhi mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuchukua hatua, mpaka sasa hakuna maelezo wala hatua zozote zilizochukuliwa wala baraza lako halijajulishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naliomba baraza lako litumie mamlaka yake ya kisheria kusimamia ubadhilifu huu na wahusika wote walioko ndani au nje ya halmashauri ya Kwimba wawajibishwe kwa makosa yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za halmashauri.
Kama kweli baraza litaona kwamba linaweza likaendelea kujadilia, yani linaweza likaendelea kufanyiwa kazi kwa kanuni na kwa sababu ni swala ambalo liko chini ya usimamizi wa kamati na ni swala ambalo linahitaji kuweza kutolewa maelezo, yani kusikiliza upande wa pili, lazima liende kwenye kamati, hatuwezi tukalijadili hapa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu uko wazi na unaeleza hivyo. Kwa vyovyote mimi niseme tu kwamba yani hatuwezi kujadili kwa sababu ni lazima likatengenezewe taarifa, lakini nikashauri na nikapendekeza, kwa sababu kuna mamlaka ambazo zinaendelea na uchunguzi wake, ni vyema tuziachie zifanye kazi yake, na baada ya taarifa kutolewa basi hatua stahili zinaweza zikachukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu nilishaeleza tokea mwanzo, naomba kuwasilisha.
Wanaongea limepelekwa kwa usuluhishi kwa mkuu wa mkoa ya kwamba ili tenda itangazwe, waone wakitumia force account. Baadaye tunakuja kuambiwa hela haipo. Manake ili inafahamika, lakini kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti mwanasheria yupo anaweza akatuongoza. Kama mimi ninavyofahamu, chombo kama hakipo haliko mahakamani haliwezi kutuzuia sisi baraza kufanya maamuzi yetu. Tunaweza tukafanya maamuzi yetu wakati na vyombo vingine vinafanya uchunguzi, lakini sisi kama baraza la madiwani tumefanya maamuzi gani kwa jambo kama hili hapa? Mheshimiwa mwenyekiti, ninaomba hili bado liko kwetu. Tutafanya maamuzi yetu, watatuletea taarifa hao ambao wameenda kuchunguza, lakini sisi kama baraza la madiwani ambao tunakaa kila siku tunajadili, na athari za miradi hizi ziko kwenye kata zetu, iko kwenye halmashauri yetu, tunaweza tukafanya maamuzi. Bado vyombo vya ulinzi vingine ambavyo vinaendelea uchunguzi viendelee, lakini na sisi kama baraza tumefanya maamuzi yetu, linatugusa kwenye jamii yetu. Na hii mheshimiwa mwenyekiti, leo tunaenda 2019, kesho 2020, hatutakuwa na muda wa kulijadili swala hili. Tutaenda kuhojiwa na wananchi, ehe, miradi yetu iko wapi? Hawa hawatatusaidia. Mkurugenzi hata kuja asimame kwenye kampeni tumuite aeleze jambo hili, tutasimama sisi wenyewe. Ni ilani ambayo tunatekeleza, ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutasimama kuhojiwa. Nyumba tatu ambazo zilitakiwa kujengwa milioni 150 ziko wapi? Hatuna majibu. Sisi mheshimiwa mwenyekiti, lazima tufanye maamuzi, bado liko kwetu madiwani. Kama lingekuwa mahakamani hapo, mheshimiwa mwenyekiti, tungekuwa hatuna namna yote ya kuweza kulisemea.
Ile tume ilete mrejesho wa majibu kwenye baraza hili, ndio cha msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mkuu wa mkoa hataki kuleta majibu, tufuate ngazi zingine, tumpate nani ili majibu yaishe, tuache kulaumiana sisi wenyewe, kwa sababu sasa hivi tutaanza kulaumiana, maanake hii miradi inajulikana na imesimama, miradi haiendi. Hata ukienda kliniki ya macho, Hata ukienda kantini, ukienda maabara kwamba zilikuja milioni 250 mwaka 2014 na fedha zile zikasambazwa, zimeenda baadhi ya maeneo. Ukienda Mwankule kuna boma lipo lina shilingi milioni 250 zilizokuwa zinatakiwa ziende na zilisambazwa. Nihitaji ni majibu kwamba ni kitu gani kilichoonekana, ili hoja hii mheshimiwa tuweze kuifunga, kwa sababu tutabaki tuna haina majibu sawa sawa. Mimi nataka nishauri hilo, kwa sababu kama hatuwezi kuijibu sisi, tumuombe sasa mkuu wa mkoa aje atupe hoja hii aweze kuifunga kwamba ni nani anayehusika nani, kwa sababu waliosimamia miradi wako hapa hapa halmashauri na wengine ambao pengine wameondoka wanaweza karejeshwa kama halmashauri zingine zilizofanya kwamba wewe ulihusika huku na huku. Kwa hiyo kama liko juu, mimi nataka nishauri hilo kwamba mkuu wa mkoa aje atupe majibu sawa.
Madiwani tukaona kwamba tuunde tume, wilaya nayo kupitia vyombo vyake na yenyewe ikaunda tume. Lakini kulingana kama alivyosema msemaji mwingine kwamba madiwani hatuna mtu anayeweza hata kuipata ushahidi wa kupeleka mahakamani. Polisi ndio ina uwezo ya kumkamata mtu na kumpeleka mahakamani. Matokeo yake sisi madiwani ilibidi tusimame tusubiri uamuzi wa polisi au wa vyombo vya usalama. Na kweli tulisimama tukasubiri kila kitu. Kwa sasa hivi swala hili nafikiri vyombo vya usalama kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na Dodoma viliwahi kufika hapa kuja kuchunguza, na mkuu wa wilaya hapa na yeye aliunda tume kuchunguza hili swala. Sasa sisi tukisema kwamba tuna sasa hivi na sisi tuendelee na shughuli yetu, mimi mwili unaona woga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Jafal G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.